Tufungue Sabina ukurasa 34 tusome.
Juma Sentensi moja. Winnie Nyaruri Angenche ana shahada ya B.Ed Arts kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Ni mwandishi wa riwaya, hadithi za watoto na mhariri wa Kiswahili na Kiingereza. Hadithi yake ya Kipingu imechapishwa katika diwani ya Waridi la Tovuti na hadithi nyingine.
Jumapili ya mwisho kabla ya mtihani wa taifa wa darasa la nane iliibua hisia mseto ndani ya moyo wa Sabina.
Ingawa uso wake ulikuwa umesheheni tabasamu, ndani kwa ndani alinung'unika si haba.
Kichwa chake kidogo kilikuwa uwanjani wa mawazo ainati yaliyomchezea siku hiyo.
Ilipofika saa 4 adhuhuri, Sabina aliamua kunyoosha maungo ili angalau kusahau ule mchezo uliokuwa akifanyika akilini mwake.
Kwa sababu ya jua kali lililokuwa likiwaka, hakuenda mbali na zizi la boma la mjomba wake.
Aliketi chini ya mparachichi uliokuwa uani ili kufaidi kivuli chake.
Sabina aliona nafuu kuyamakinikia yaliyokuwa yakimkalifu ili apate fursa ya kuyazika katika kaburi la sahau.
Tuanze hapa haya moja moja.
Jumapili ya mwisho kabla ya mtihani wa taifa wa darasa la nane iliibua hisia mseto ndani ya moyo wa Sabina. Ingawa uso wake ulikuwa umesheheni tabasamu, ndani kwa ndani alinung'unika si haba. Kichwa chake kidogo kilikuwa uwanja wa mawazo ainati yaliyomchezea siku hiyo. Ilipofika saa 8 adhuhuri, Sabina aliamua kunyoosha maungo ili angalau asahau ule mchezo ulikuwa ukifanyika akilini mwake. Kwa sababu ya jua kali lililokuwa likiwaka, hakuenda mbali na zizi la boma la mjomba wake. Aliketi chini ya mparachichi uliokuwa uani ili kufaidi kivuli chake. Sabina aliona nafuu kuyamakinikia yaliyokuwa yakimkalifu ili apate fursa ya kuyazika katika kaburi la sahau.
Athari ya mawazo yake ilijiandika dhahiri shahiri usoni mwake. Alianza kwa kuachia tabasamu pana mithili ya msafiri aliyefika salama. Baada ya dakika chache, machozi yalianza kumtoka njia mbili mbili huku kajishika tama. Alifikiria kuhusu mtihani uliodhamiriwa kuanza siku ya Jumanne. Mtihani ambao ungemwezesha kupata ufadhili katika shule ya upili ya bweni ikiwa angepita vyema. Hili ndilo wazo lililozua tabasamu. Lakini angefeli je? Hatima yake ingekuwa ipi? Maswali haya yalimliza yakamwacha akisinasina kama mgonjwa wa mafua. Akiwa katika hali hii, aliyakumbuka maneno ya mwalimu mkuu. Mizizi ya elimu ni michungu ila matunda yake ni matamu. Ikiwa mnataka kuyaonja matunda ya elimu, lazima mtie bidii kwani mtaka cha uvunguni sharti ainame.
Akiwa amezama kwenye wingu la mawazo, aligundua na sauti ya Inuka, akaita, "Sabina, Sabina, Sabina."
Aliruka juu ghafla na kuitika, "Abe."
Alipigwa na butwaa alipouona wekundu wa jua ukimezwa na vilima vya magharibi. Harufu kali ya kisozo cha ng'ombe kutoka zizini ndio mwanzo ilimfikia mizizi ya pua yake. Aligundua kuwa hakuwa ametekeleza majukumu ya siku hiyo. Hakuthubutu kumwendea aliyemwita kujua alimwitia nini, kwani alijua kufanya hivyo ni kama kujipeleka kinyume na ratiba mwenye njaa.
Alikimbilia malishoni kuwachukua ng'ombe ili aje
Ng'ombe, akapeleka kisonzo shambani kisha akaenda kuuza maziwa katika soko la Ikulu. Alipomaliza kuuza maziwa ilikuwa ikielekea saa 3:30 kwani siku ya Jumatatu na Ijumaa wateja huwa haba. Alikimbia kama mwehu hadi nyumbani. Akavaa sare yake iliyoshiba viraka vya kila rangi na kufululiza hadi shuleni kwa ajili ya maandalizi ya mtihani wa taifa.
Sabina alikuwa na umri wa miaka 14. Hata hivyo, alionekana kama mwanamke wa umri wa makamo. Shida na madhila aliyopitia vilimkomaza kiakili na kimwili. Majukumu aliyotwikwa katika boma la mjomba wake yalifanya ngozi yake kuota kea na makunyanzi. Dunia iliamua kumnywesha shubiri pindi tu alipozaliwa. Mamake, Nyaboke, alimzaa akiwa mwanafunzi wa kidato cha pili pindi tu alipojifungua. Nyaboke alikatiza masomo yake akaanza kazi ya ulezi. Kulea mimba si kazi, kazi ni kulea mwana. Wazazi wake walikata tamaa ya kupata maisha mazuri kwa sababu binti waliyomtegemea kusoma hadi chuo kikuu alikomea kidato cha pili. Janadume lililofaa kuitwa babake Sabina lilimkana Nyaboke mchana kweupe. Sabina akaelekea kukosa malezi ya baba mzazi tangu hapo. Nyaboke alijifunga kibwebwe vibaruani ili kuhakikisha kuwa alimtimizia bintiye mahitaji ya kimsingi.
Alipohitimu miaka 7, Sabina alijiunga na shule ya msingi ya Utu Bora. Kwa sababu ya weledi wake, aliingia katika darasa la kwanza akajiunga na wanafunzi waliofuzu masomo ya chekechea. Furaha ya Nyaboke ilianza kurejea Sabina alipopata matokeo bora zaidi katika darasa la mwaka huo. Mambo yaliendelea kuwa mazuri hadi Sabina alipofika darasa la 4. Mwaka huo, Sabina alikuwa katika darasa la 4. Mamake alishikwa na ugonjwa wa ajabu. Maradhi haya yalianza kama polio kilichotokeza tumboni. Wiki chache baadaye, kipele kikatunga usaha na kuvimba. Nyaboke alipelekwa kwa mganga maarufu kijijini amkague.
Mwingine soma hapa mbele. Soma, alikuwa ajui mahali tuko.
Ganga ganga za mganga humwacha mgonjwa na matumaini. Mganga alieleza kuwa kipele kile kilitokana na laana. Chanzo cha laana hiyo kilibaki kuwa fumbo. Watu walizuka na tetesi mbalimbali kuhusu laana iliyosemekana kumkabili Nyaboke. Baadhi ya wanakijiji walidai kuwa alilaaniwa na babake mzazi kwa kujifungua akiwa nyumbani kwao. Wengine walishikilia kuwa mamake alimlaani kwa kosa la kuwakataa wanaume wote waliofika nyumbani kwao kumchumbia. Wapo walioamini kuwa laana iliyomwandama Nyaboke ilitokana na ndugu yake, Ombati. Walisema kuwa Ombati alitazamia kujitajirisha kutokana na mahari ya dadake. Dadake huyo alipokosa kutimiza ndoto yake basi akamlaani. Haukupita muda mrefu, Nyaboke akatangulia mbele za haki. Maskini mwendazake.
Maisha ya Sabina yalibadilika kwa ghafla kutokana na mauti ya mamake. Ingawa dunia yote ilifahamu kuwa alikuwa amempoteza mama yake mzazi, yeye alihisi kuwa alikuwa amewapoteza baba na mama yake. Hata hivyo, alizidi kufanya vyema shuleni ili awafaidi babu na nyanya yake. Alikuwa na ari ya kusomea udaktari siku za halafu ili apate kufumbua tiba za kipele cha laana kilichommeza mamake.
Akiwa katika darasa la tano. Janga kubwa zaidi lilimfika Sabina. Babu na nyanya yake walifariki dunia ghafla. Wawili hawa walipatikana wakiwa wafu chumbani mwao asubuhi moja.
walilotumia kuchoma mahindi usiku huo lilikuwa pembeni. Mlango ulikuwa umefungwa. Madirisha yote pia yalikuwa yamefungwa kiasi kutopata hewa wala kutoa nje moshi wa makaa. Basi kapitia wapi shetani akachukua roho zao. Watu walishindwa kung'amua. Wanakijiji waliapa kukaa mbali na familia hii iliyoandamwa na mikosi na nuksani. Hatua hii ilimwacha Sabina bila la kufanya, ila kukaridhia kuishi kwa mjomba wake Obate na mkewe Binuke. Akiwa na umri wa miaka 11, katika darasa la tano, alianza maisha mapya katika familia ya mjomba wake.
Mwanzoni, mambo yaliniwia magumu kutokana na majukumu mazito aliyopewa. Siku zilipojikunja na kuunda wiki na miezi kuwa miaka, Sabina alipata uzoefu. Kuwakama ng'ombe, kuzoa kisombe, kuuza maziwa, kuwapeleka mifugo malishoni na kutekeleza majukumu yote ya nyumbani ilikuwa kama ada. Alitakiwa kuzifanya kazi hizi kila siku asubuhi kabla ya kwenda shuleni. Hata shule zilipofungwa, hakupata afueni yoyote kwani binamu zake waliokuwa wakisomea katika shule ya upili ya Golden Heart walimzidishia kazi badala ya kumpunguzia. Walikuwa nyumbani kulaza damu na kumgeuza Sabina kijakazi wao.
Mwingine.
Kuanzia macheo hadi machweo hakufanya kitu isipokuwa kupumua na kumwita Sabina awafanyie ili au lile. Wimbo wa likizo zote ulikuwa "Sabina njoo, Sabina nenda, Sabina leta, Sabina kimbia." Ilimradi kila kiumbe alimtegemea Sabina kumfanyia jambo fulani. Binamu yake mdogo Mike aliyesoma katika shule ya msingi ya Bweni ndiye tu aliyetokea kuwa na utu. Aliambatana na Sabina kwenda machungani ili wapate kusaidiana na Sabina kuangalia ng'ombe. Alizoea kubeba vitabu vya kudurusu ambavyo walidurusu na Sabina wakiwa katika kazi yao ya uchungaji. Japo kuandamana na Sabina kulikuwa kinyume na umri, Mike hakuona ugumu kuivunja tena na tena.
Kadri siku za mtihani wa taifa wa darasa la nane zilivyokaribia ndivyo Sabina alivyozidi kujawa na matumaini. Alitarajia kufuzu katika mtihani huo na kujikomboa kutokana na mateso yaliyokuwa yamemtafuna kwa miaka mitatu. Alama nzuri zingemwezesha kupata ufadhili katika shule ya upili yenye hadhi nzuri. Ombi lake lilikuwa kujiunga na shule yoyote ya bweni. Werevu wake masomoni haukutiwa doa na hali yake ya ujakazi. Kila muhula aliibuka wa kwanza darasani mwake kana kwamba nafasi hiyo ilikuwa imetengwa kwa ajili yake. Mjomba wake na mkewe waliziona juhudi za msichana huyu kwa kazi bure. Waliamini kuwa Mike angepata matokeo mazuri kuliko hayo kijakazi wao.
Siku ya maandalizi ya mtihani wa taifa, Sabina alifika shuleni amechelewa. Alijiunga na wanafunzi wenzake katika ukumbi wa shule walimokuwa wakihutubiwa na mwalimu mkuu.
Mtihani wa taifa wa darasa la nane utaanza kesho na saa 2 kamili asubuhi. Mnatakiwa kujipanga katika ukumbi huu kufikia saa 2 kasorobo asubuhi kwa siku 3 ambazo mtakuwa mkifanya mtihani. Yeyote atakayechelewa kufika.
Maneno ya mwalimu mkuu yaliibua mjadala akilini mwa Sabina. Nitafanyaje nifike shuleni kabla ya saa 2 asubuhi? Itanifika nini nikifika katika ukumbi huu baada ya mtihani kuanza? Moyo ulidunda na jasho kujikusanya kwenye paji lake la uso. Tayari Aligutuka kama mtu aliyevumburushwa kutoka ndotoni na kumakinikia hotuba iliyokuwa ikiendelea. Hatukubaliwa kufanya mtihani, sauti ya mwalimu mkuu ilitangaza.
Kauli hiyo ilipenya masikioni mwa Sabina na kuingia hadi moyoni. Alijikuta akikemea vikali kwa kutikisa kichwa kwa kasi kama ng'ombe aliyekuwa anapingwa kofi.
Sabina Manoti, mwalimu mkuu alinguruma.
Mwingine.
Sabina alinyanyuka mara moja kama askari kanga. Hakusema be wala te.
Njoo ofisini mwangu mara moja.
Miguu ya Sabina ilikufa ganzi akabaki amesimama katika kisiki. Minong'ono ya wanafunzi wenzake ilimtia hofu na wasiwasi. Kila mtu alijua kuwa kuitwa ofisini mwa mwalimu mkuu kulikuwa sawa na sungura kuitwa pangoni mwa simba. Hotuba ilikomea hapo na wanafunzi wakafumukana.
Alipofika ofisini, mwalimu mkuu alimwamkua na kumwashiria keti.
Nimekuita hapa kwa sababu mbili. Kwanza, ulifika ukumbini ukiwa umechelewa, na pili, ulionekana kupiga adhabu itakayomfika yeyote atakayefika kufanya mtihani akiwa amechelewa. Je, kuna tatizo gani? Sabina alipata fursa ya kumtapikia mwalimu mkuu masaibu yake kuanzia utandu aliokuwa.
Sambamba na hilo, pia una majukumu mengi ya kutekeleza nyumbani kabla ya kuja shuleni kila asubuhi. Sabina alikamuliza kabla ya kuendelea. Siwezi kususia majukumu hata moja kwa sababu nikifanya hivyo nitakuwa najifanyia mafao.
Majukumu gani? Nilipozungumza na mjomba wako mwezi uliopita nimehakikisha kuwa anakupa muda wa kutosha kujiandaa kwa ajili ya mtihani wa kitaifa.
Sabina alinyamaza na kukodoa macho. Kuuza maziwa kunanikazia sokoni kila asubuhi kwa sababu wateja wengi hufika saa 3. Sabina alipuuza swali la mwalimu mkuu.
Mwalimu mkuu alikunakuna kidevu chake na kugongagonga kalamu juu ya meza kabla ya kujibu. Mjomba wako yuko nyumbani?
La, anafanya kazi kijijini Nairobi. Anafanya kazi mjini Nairobi, sokoni la juu.
Mwalimu mkuu alichukua karatasi na kalamu akaandika kijibarua. Akakitia sahihi na muhuri na kumkabidhi Sabina.
Nyumbani, Yunuke alikuwa amechemka kwa hasira. Saa 2 zilikuwa zimepita tangu wanafunzi wa Heshima na Sabina wamhakikishie kwamba matayarisho ya mitihani yalikuwa yamekamilika. Sabina alifika nyumbani bila kujua hatari iliyomsubiri. Kabla ya kutua mkoba wake, Yunuke alimrukia kama simba anayelivamia windo lake. Alimcharaza kwa bakora mfululizo bila kusema lolote.
Tafadhali nisamehe, ni barua ilinikawia, Sabina alidai kabla ya kujinasua kutoka mikononi mwa mwanamke huyo na kuchana meza.
Kiokote usio na shukrani wewe. Mjaalana mkubwa. Huogopi kunitajia kuwa umeanza kupokea barua za kijinga. Leo utarudi kwa huyo mwanamume anayekudanganya kwamba umekuwa paratuzi mkubwa leo. Utanitambua. Uvundo ulimpata mwanamke huyo. Alibaki pale amejishika kiunoni akimwapiza Sabina hadi alipotokomea kuelekea machumbani.
Kilio cha pikipiki kimtoka kwa kumfanya watu waanze kumsikitikia.
Jumanne, saa 2 kasorobo asubuhi. Sabina ni miongoni mwa wanafunzi wa darasa la nane walioketi kwenye ukumbi wa shule ya msingi ya Nyamnene wakisubiri mtihani wa hisabati. Hakuamini nyota ya jaa iliyomwangukia. Badala ya kuwa kwenye soko la Itumbe akiuza maziwa, alikuwa pale ukumbini. Bahati iliyoje! Aliifanya mitihani ya siku hiyo akiwa mwingi wa furaha na matumaini.
Jioni aliporudi nyumbani alimkuta Yunuke ameiva ufundi wa simu.
Uliona kuraukia shule ni muhimu kuliko kuuza maziwa, hmm? Alikabiliwa na swali.
Niliyauza maziwa yote kabla ya kwenda shuleni, Sabina alimjibu kunyenyekea.
Tangu lini ukaanza kung'arang'ara? Nikaambiwa hukuonekana sokoni leo, Yunuke alikunja mkono.
Hizi hapa fedha za maziwa ya ndoa na hiyo fedha. Sabina alinena huku akimkabidhi fedha hiyo.
Alijikwapua kama mtu asiyeamini na kumwamuru Sabina aende shambani kukitapakaza kisonzo kilichoanza kukauka. Kazi hiyo alifanya hadi giza lilipoanza kuingia, lakini hakuimaliza. Aliacha na kuanza kushughulika na kazi ya kuwakama ng'ombe kama kawaida. Kisha alianza kutayarisha chajio. Wakati wa kulala ulipofika, aliamua kutumia mwangaza wa kibatari kudurusu masomo yaliyosalia.
Akili za masomo huna, zinachangamkia barua na mambo ya wanaume tu. Mamako alikuwa vivyo hivyo na unajua kilichomfika. Kweli mtoto wa nyoka ni nyoka. Yunuke alimfokea. Alikizima kibatari kile na giza kuu likaiva nyumba.
Huu ni mwaka baada ya mtihani kutangazwa. Robert alifika kijijini kwa ajili ya likizo ya mwezi wa Disemba. Alifanya bidii kufanya maandalizi ya kumpeleka Mary katika shule ya upili kwani alikuwa na imani kuwa angepita mtihani. Mbali na hayo, Robert alikuwa anajiamini. Sabina aliwasikia binamu zake waliokuwa katika shule ya upili wakizungumza kuhusu mpango wa baba yake wa kumuoa kwa kijana mmoja mwendesha pikipiki ili apate mahari ambayo babake hakumpa. Kwa kadri ya Yunuke kuinua kuhusu jinsi Sabina alivyokuwa akimwona kwa kadri bwana zilifanya aanze mipango ya kumwoa mara moja.
Matangazo ya mtihani wa kitaifa yalimkuta Sabina shambani akitapakaza kisogo. Mjomba wake alikuwa amefanya matayarisho ya kupokea mahari kutoka kwa mwendeshaji pikipiki. Familia nzima ilikuwa inajishughulisha na maandalizi ya mapochopocho kiasi cha kutotambua kwamba matokeo yalikuwa yakitangazwa. Punde, wageni watarajiwa waliwasili tayari kumchukua mke wao. Wakati wanaingia kula, umati wa watu waliokuwa wakiimba nyimbo za kumsifia Sabina ulifika pale. Hakuna aliyetoka nje kuona waimbaji walikuwa kina nani na waliimba kwa nini. Wageni walioleta mahari walidhani kuwa wenyeji hao alikuwa amealika watu kuja kusherehekea ndoa ya binti yao. Mwenyeji alidhani kuwa wageni walialikwa watu waje kumsindikiza mke nyumbani.
Tunatafuta nyumbani kwa Obata, sauti ya kike ilisema.
Ombati alitoka nje mara moja na kukutana na mwanahabari waliokuwa na vinasa sauti na kamera.
Umefika, Ombati. Ombati ni mimi, alitangaza kwa furaha.
Tunamtafuta mwanao ambaye amefanya vyema katika mtihani wa darasa la nane ambao matokeo yake yametangazwa leo. Ripoti mmoja alimwambia.
Mike, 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 njoo. Nilijua utafanya vyema mwanangu, Ombati alijigamba.
Mike alitoka nje kusikia alivyoitiwa. Ripota wa kwanza kumuona Mike alimgeukia Ombati na kumwambia, "Tunamtafuta Sabina Manoti, mwanafunzi wa nane bora nchini."
Maneno ya ripota huyo yalimwingia Ombati masikioni yakasalia huko. Hayakufika akilini. Mwalimu mkuu alipenya kwenye umati uliokuwa umeanza kuwa mkubwa na kumtaka Ombati amwelekeze alikokuwa Sabina. Kabla ya Ombati kuwajibu, Sabina alifika nyumbani amevaa rinda kuukuu huku harufu ya samadi inamvuka. Watu waliokuwa wakimngoja walimzoa juujuu na kuanza kuimba tena. Ombati aliwafurusha wageni waliokuja kwa Sabina pamoja na mifugo wao. Baada ya kufanya hivyo, alijiunga na Sabina kuhojiwa na kupigwa picha. Alijitanua jinsi alivyotunukiwa kumlea mwana mwepesi masomoni.
Nina furaha kwa kuwa binti yangu amefaulu katika mtihani huu. Ingawa anapenda kufanya kazi za shambani, azma ya mwanangu ni kuwa daktari. Ninawaomba wazazi wenzangu muwape watoto watoto elimu badala ya kuwazaa mapema. Hongera mwanangu na kwa kupata alama 447. Asanteni sana kwa kufika hapa kusherehekea nasi. Pana vyakula vya kutosha. Ombati aliitoa.
Sabina alijishika tena na kuvuta kumbukumbu ya maisha yake. Kila siku umati wakimkumbusha kuwa alikuwa kiopete. Maisha magumu kweli lakini matokeo mazuri. Alikumbuka wakati wa mtihani wa taifa jinsi alivyokuwa na majukumu chungu zima ya kutekeleza. Alikumbuka hisani ya mwalimu mkuu ya kumruhusu kuuza maziwa asubuhi. Badala yake aliwaandikia wapishi barua ya kumruhusu Sabina kupeleka maziwa shuleni. Hatua hii pengine ndiyo iliyokuwa mwanzo wa ufanisi wake. Sasa.
Mwingine.
Sasa kila mtu alitaka kujinasibisha naye. Kinuthia na Ombati hawakutaka kumwachilia hata kwa nusu sekunde. Mawingu meusi yalianza kutanda. Mvua kubwa ilianza kunyesha na kuwatawanya watu